Sehemu hiyo. Wadadisi wengine walisema pengine ilikuwa ndio kiangazi kibaya zaidi katika muda wa miaka 40 zilizopita, na watu wengi walikuwa wamehama kutoka sehemu ile kwenda Somalia, Ethiopia ili kutafuta lishe ya mifugo, kwa sababu wachungaji wakati wanahangaika na kiangazi huwa hawataki kuona wanyama wao wakikufa, kwa hivyo wataondoka kwa ndiposa hata wakati kura ilipopigwa, nafikiri kura ambazo zilipigwa Mandera yote kwa jumla na hasa Mandera Kusini ilikuwa kama 62%, which means 38% walikuwa wamehama na mifugo wakaenda, hawakuweza kupiga kura. So kiangazi hicho kilikuwa changamoto kubwa, kwa sababu wale watu ambaye walikuwa wanategemea mifugo kwa nyama, maziwa na mifugo imehama, ilibidi sasa watu walikuwa na njaa, walikuwa wanahitaji pesa na walikuwa na nafasi kidogo sana kusikiza wanasiasa, unless wewe unakuja kuwasaidia. Walikuwa na nafasi kidogo sana kusikiza wanasiasa, maana sababu ya hizo shida zao.
Hawawezi kusikia stori za siasa.
Mtu anakuambia hii shida yetu ni mingi, wacha bana tukatafuta hii, hatuna nafasi ya kuwasikiza. Kwa hivyo ilikuwa changamoto kubwa. Alafu katika sehemu ile yetu unapata kura zetu zimetapakaa kwenye vijiji mbali mbali.
Mobilizing them back.
Unaweza tembea kilomita 100, kilomita kama 10, 20 kukutana na kijiji ya kura ambayo pengine ni 50. Alafu naenda ingine unapata kura ni 25. Na hizo kura zote ni muhimu, lazima uzitafute. Kwa hivyo hata ile tunaita logistics, ile gharama ya wewe kutembea kutafuta kura.
Inakuwa ya juu zaidi.
Mimi nakumbuka nilikuwa nataka kutembelea center zote ambazo zinapiga kura katika constituency yangu. Na nilianza safari ya kufanya hivyo kuanzia June. Na wakati kura ilikuwa inaenda kupigwa, kuna hata center sikuweza kufikia kwa sababu time ilikuwa imeniishia. Hiyo ni kuonyesha kuna shida nyingi kuweza kuwapata au, na katika sehemu zingine mtu kama gavana wetu kuna sehemu zingine hata alikuwa anatumia helikopta kuweza kufikia.
Kufikia.
Kwa hivyo hizo zilikuwa changamoto nyingi.
Yeah.
Insecurity pia, unajua tunapakana na Somalia. Na wakati mwingi tukiwa na elections na demokrasia katika Kenya, kuna ndugu zetu ambayo wengine ambayo huwa hawafurahii tukiwa na amani, tunafanya uchaguzi kwa amani, tunafanya nini. Kwa hivyo kuna watu ambaye wanasumbua sumbua watu, pengine magari yanapita barabarani, unasikia kuna vilipuzi, mara unasikia kuna watu wamepigwa katika kijiji fulani. So hizo ndio zilikuwa changamoto ambazo tulikuwa nazo. Alafu candidates wale ambaye nilikuwa na ni watu ambaye walikuwa na pesa nyingi sana. Yule ambaye alikuwa kitini alikuwa anaambia wananchi, mimi hata sitapiga kampeni nyingi kwa sababu kura ni pesa, niko nazo za kutosha, kujeni mzichukue. Mwingine nasikia aliuza ploti hapa Nairobi milioni 100, anaambia watu niko na milioni 100.
Kujeni mchukue.
Kujeni, wachaneni na hii watu ambaye hawana pesa. So nilipambana na watu ambao walikuwa na pesa nyingi sana na walikuwa wanatumia hizo pesa ni kama mchezo, lakini
Wewe ulikuwa unaamini tu Mungu anatuma.
nilikuwa naamini, lakini nilikuwa na chama pia ilikuwa inapendwa kule.
Lakini pia ulikuwa na chama ambacho
Lineup ambayo nilikuwa nayo ni watu ambayo walikuwa wamependeka na nafikiri tulijaribu.
walipendeka upande ule. Mlijaribu ama mlifaulu? Maanake mko hapa, mlijaribu ama mlifaulu?
Tulifaulu.
Wakati ambapo sitakupata ukifanya siasa, nitakupata ukifanya nini?
Mimi kwanza ni mtu ambaye anapenda familia sana.